Mikate. Dada zangu karibuni.
Naam, imefanyika baraka, mimi na wewe tumekutana tena ndani ya Nipe Muda ya Habari Maalum TV. Huu ni mgodi wa madini ya kipambanaji.
Karibuni, karibuni sana mpate keki pamoja na mikate mizuri kutoka Mimi Quality Product.
Hapa ni kwa wale wabunifu, wale walioacha mambo mengine na kupambania pia ndoto zao, wafanya biashara, lakini wale wote ambao ni wachakilikaji, tunakutana nao hapa ndani.
Karibuni sana, jipatie vitu vizuri.
Nikitumia ujambo, ila kwa wewe ambao uzofu hali, basi Mungu akufanyie wepesi. Na leo hapa tumekutana naye ndugu Pastor Paul ambaye ni mbunifu wa masuala mazima ya ubunifu wa ndani ama mapambo na bidhaa kama zinazoendana na maua, lakini ni decoration kiujumla, kwa maana ubunifu wa mapambo ya nyumbani.
Karibuni sana mje kuonja waini, kuonja waini ya zabibu, kuonja ni bure kabisa. Karibuni Mimi Quality Product, watengenezaji wa keki pamoja na mikate mizuri, wapishi na wapambaji wa keki, pia ni watengenezaji wa mikate ya zabibu.
Ipo hivyo kwa upande wa Pastor Atanas, kwa undani yeye atatujulisha ABC zake kuanzia alipotoka, lakini alipo na pale ambapo anatarajia kufika.
Karibuni sana, tuwape vitu vizuri.
Mira kwa mtifu la Alfred Mavindi Kamavinga, twende sawa kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hichi.
Tuna waini nzuri, waini ya zabibu hapa hapa Mimi Quality Product.
Karibu sana.
Karibuni sana,
Naam, kama nilivyokujuza hapo awali ya kwamba niko naye ndugu Pastori Paul, kwa jina la kibiashara ama la kibunifu anaitwa Pastori Paul Flowers Designer, ambaye huyu anajihusisha na masuala mazima ya decoration za majumbani. Kwa hiyo kwa undani na kwa faida yako mtazamaji atajitambulisha yeye kama yeye. Kwa hiyo bana, za wakati huu
Nzuri sana. Vipi lakini?
safi.
Kwa nidhamu kabisa, naitwa Pastori Paulo, CEO wa Pastori Flowers Designer.
Unaitwa nani kwa faida ya mtazamaji? Pastori Paul. Okay.
Ukipenda niite Garden Suit.
Garden suit.
Niite Garden Suit. Wanaita Garden Suit kutokana na muonekano wenyewe.
Kwa sababu gani?
Unaona haya mavazi yenyewe ni ya kipekee. Yamesheheni ubunifu mwanzo mwisho.
Hiyo ndo suti ya bustani.
Hii ni suti ya bustani, ndio maana ikaitwa Garden Suit. Na hilo jina sijajiita mimi, ni mashabiki zangu na wateja wangu wanakuwa wananiona kwenye muonekano huu.
Okay. Ni mashabiki zako wanaokufurahia.
Maana ukiangalia kuangalia juu chini mpaka juu, kweli nasanifu kwamba Garden Suit kweli ni huyu.
Ndio
Unaona?
imeenda hiyo.
Unaweza ukafahamu kwamba Garden Suit au Pastori Flowers Designer anajishughulisha na nini, amejikita kwenye ubunifu na nini.
Ndio wanajihusisha na nini? Ya. Unajishughulisha na masuala gani kwanza?
Asilimia kubwa mimi kama Pastori Flowers Designer nimejikita sana kwenye ubunifu wa mapambo ya majumbani na maofisini na sehemu mbalimbali.
Okay.
Wengi sana wanatengeneza mapambo ya majumbani, wengi sana, lakini sasa mapambo yangu yana upekee.
Mapambo ya majumbani.
Upekee wake kutokana na malighafi ambazo nazitumia.
Okay, unatumia nini na nini?
Asilimia kubwa anatumia malighafi ambazo, kwa mfano hizo wakuta, kwa mfano kama hii hapa, nimetumia stiki za lambalamba alimaarufu kama lambalamba.
karibuni sana Mimi mpate keki nzuri pamoja na mikate, bila kusahau
Ndio.
Pia natumia mchanga wa baharini kuzalisha vitu tofauti tofauti iweze kuzalisha vitu ambavyo vya kipekee.
tuna waini nzuri, waini ya zabibu, kuonja ni bure kwa kila mtu. Karibuni sana,
Kwamba hizi ni stiki za lambalamba.
Stiki za lambalamba kiasi kwamba ni kitu ambacho yani nikikaa chini kumodify
Okay.
karibu sana mama,
natoa kitu ambacho ni unique sana, na mara nyingi wateja wangu wamekuwa wakipenda sana kutokana na upekee kama huo.
karibuni sana mje kupata keki pamoja na mikate hapa hapa Mimi Quality Product.
Unaona? Kwa sababu bidhaa kama hii kiasi kwamba ukienda kupamba mahali lazima ujitofautishe.
Karibuni mezani mje kuonja waini, kuonja waini bure kabisa, karibuni sana.
Wengi wao wanapenda sasa hivi vitu vyenye upekee.
Okay. Sawa.
Vitu vyenye upekee.
Ulianza lini kwanza huu ubunifu wako? Ukajitambua kwamba hichi ni kipaji yani ninacho?
Kwa tasnia hii nimeingia tangu 2018.
2018.
2018 nikaingia kwenye tasnia hii ya ubunifu.
Kwa hiyo ni almost miaka 7.
Miaka 7 hivi. Unaona? Niko kwenye tasnia hii.
Okay.
Kwa mimi kwenye tasnia hii nimeshakuwa nguli.
Umebobea.
Yaani nimeshabobea.
Eh bana, mndewa.
Yeah. Bro, mimi ni mbunifu mpaka mbunifu tena.
Ndio.
Ni mbunifu mpaka mbunifu tena. Yaani vitu ambavyo natengeneza kiasi kwamba kwa stage niliyofikia kwa sasa hivi natengeneza vitu vingi sana.
Ndio.
Yaani maarifa ambayo niko nayo kichwani mwangu, yaani kiasi kwamba wakati mwingine unaweza ukawa natembea peke yangu barabarani naongea peke yangu. Kwa sababu gani? Kwa sababu yani na idea nyingi sana.
Ndio.
Piga beti, karibuni,
Yaani idea nyingi sana. Yaani idea nilizo nazo kiasi kwamba
Hebu tupe mfano wa idea ambazo uko nazo na hata hivi ambavyo umevifanya, umevifanya fanyaje?
karibuni mje kuonja waini, kuonja waini ya zabibu ni bure.
Hapa tumeanza na stiki za lambalamba.
Karibuni pia mpate keki pamoja na mikate,
yeah.
Maybe kwa kitu kama hiki hapa.
karibuni sana.
Unaona aina kama hii hapa.
Maana sasa nimejikita kwenye modify pia kwenye vessel zile za chini. Unaona kama hii hapa. Hii hapa inaonekana kama vile ni udongo. Lakini nimetumia yale masponchi, maboya kwenye mafriji au maboya kwenye cherehani.
Okay.
Wakishatoa cherehani kuna kuwaga na zile yale maboya. Asilimia kubwa yale yanakuwaga ni taka ambayo yanachafua mazingira.
Ndio.
Lakini mimi nayachukua na yatengenezea kitu ambacho yani inakuwa ni bidhaa ambayo inarudi tena ndani. Unaona?
Okay.
Kwa hiyo hapa ni sponge, unaona?
Ni sponge.
Lakini imekaa kama mlima, yani umetengeneza muonekano. Asilimia kubwa wateja wangu wanavutiwa sana na bidhaa za aina hii. Unaona? Sijaishia hapo pia.
Ndio.
Kuna aina nyingi sana, kuna aina hizi hapa ambazo zinazungusha maji.
Kuna hivi tunavyoviona hapa. Hilo umetengeneza au umelikuta ukaliboresha?
Hizi hapa nimezimodify.
Ah, okay.
Zipo za Kichina lakini pia na mimi ni za kwangu. Hizi hapa ni za kwangu.
Karibuni sana Mimii, mje kupata keki pamoja na mikate
Hizi za Kiafrika sasa.
Hizi ni za kwangu ambazo nimetengeneza mimi.
mizuri.
Okay.
Unaona? Natengeneza za aina tofauti tofauti, size ya kati, size ya juu, aina tofauti tofauti.
Na ndio zinaitwaje?
Waterforce.
Waterfalls.
Yeah, waterforce.
Waterfall. Okay.
Ndio zinavyoitwa. Kwa hiyo ina maana tunaforce maji.
Na yanaenda wapi hayo kaka?
Haya maji
Ah, waterfalls.
Karibuni sana,
yanazunguka hapo hapo. Yeah.
Kwamba yanatoka huko juu yanarudi tena.
Wanao maji, kuna ujazo wa lita moja. Kwa hiyo lita moja hiyo hiyo ndio inayozunguka. Ndio inayoingia na kutoka. Kwa maji hayaishi.
Yanaingia na
Ili maji yaweze kuzunguka anatumia umeme.
karibuni mje kuonja waini.
oh, okay.
Kwa hiyo ukichomeka kwenye umeme, ukishajaza nayo lita moja, itakuwa inazunguka hiyo hiyo.
Kuonja waini bure.
Kwa hiyo kiasi kwamba ukiweka mahala, kwa mfano kama ofisini au nyumbani, kiasi kwamba unafurahia yale mandhari ya nyumbani.
Yanazunguka wewe.
Unaona? Yaani unafurahia mazingira.
Okay.
Kwa sababu unapoona maji yanazunguka yale yale hapa yaishi, yani unayafurahia sana mazingira.
Ni kitu ambacho kina utofauti.
Unaona? Kitu ambacho chenye upekee.
Yeah, for sure. Mimi na appreciate hichi ambacho umekifanya. Lakini yani ulijijuaje sasa? Ukiachana na kuanza tu 2018, ulijijuaje kwamba hiki ni kipaji changu?
Kusema kweli kwenye ubunifu,
Karibuni sana mpate keki na mikate mizuri kutoka Mimii Quality Product.
unajua kitu ukikifanya kwa muda mrefu lazima uwe professional kwenye hicho kitu unachokifanya.
Ndio.
Na ndio maana nasema fanya kitu kimoja, kifanye mia kwa mia, lazima utakuwa professional kwenye hicho kitu unachokifanya.
Pia mje kupata waini, kuonja waini ni bure. Karibuni sana, karibuni Mimii Quality
Narudia, fanya kitu kimoja,
Fanya kitu kimoja
Product,
kifanye mia kwa mia, lazima utakuwa professional kwenye hicho kitu unachokifanya kwa moyo
100 kwa 100. Kwa moyo mmoja.
wauzaji na watengenezaji wa waini za zabibu, pia mikate, wapishi na wapambaji wa keki.
mmoja. Lazima utakuwa professional. Mimi nishakuwa professional kwenye hicho kitu. Umeuliza kwamba nimejigundua vipi? Hii kazi, swala la kudesign, kabla sijaja hapa Dar es Salaam, nilikuwa mkoani, nilikuwa nikijishughulisha na vitu ambavyo vya mapambo mapambo, yani vya utundu utundu.
Karibuni sana, karibuni mje kuonja waini. Kuonja waini bure. Karibuni sana wote, mnakaribishwa kuja kuonja waini ya zabibu.
Baada ya kufika hapa Dar es Salaam, Dar es Salaam kuna fursa nyingi sana na kuna material mengi sana, unaona.
Kuonja ni bure kabisa.
Na Dar es Salaam hapa kuna vitu vingi sana ambavyo vinahusiana,
Karibuni sana mje kupata na keki.
Ndio.
unaona.
Karibuni,
Kuna vitu vingi sana ambavyo vinahusiana na mapambo.
Ndio. Na mapambo ya.
Yeah. Kwa hiyo niseme kwamba nilipofika hapa Dar es Salaam,
karibuni sana mje kuonja waini ya zabibu.
baada ya kuwa nakutana na malighafi zilizopo hapa na ubunifu ambao niko nao, yani ubunifu wangu ukawa unakuwa,
Kuonja waini ni bure kabisa.
Siku baada ya siku.
vitendea kazi ambavyo vinanirahisishia kazi hapa Dar es Salaam nimevikuta pia, unaona. Kuna baadhi ya material mkoani nilikuwa siyapati, hapa Dar es Salaam nayapata, unaona.
Okay.
Kwa hiyo vitu vingi sana ambavyo navipata hapa kwa Dar es Salaam, unaona, kwa kazi yangu hii kupitia malighafi, na kiasi kwamba hii kazi mimi naipenda sana, naipenda sana, na ni kazi ambayo naiona mbali sana, kiasi kwamba hii kazi kuna uwezekano mkubwa sana wa kuweza kuajiri mamia ya watu na wakajipatia kipato, na sio kipato tu labda cha kujipatia
Kwa kazi yako unaipenda na kuifurahia.
Madam, karibu, tuna keki nzuri pamoja na mikate, bila kusahau tuna waini nzuri, waini ya zabibu.
hela kula, hapana, yaani kukizi mahitaji yake na maisha akaendelea. Kama ni kujenga atajenga, na sio mjengo tu, yani mamijengo.
Okay.
Ila tu kwa hii kazi kwa sasa hivi jinsi ambavyo naitazama, nimshukuru Mungu, kile ninapoitwa leo ananiongezea maarifa, kwa sababu na improve kile ninapoitwa leo, kile ninapoitwa leo na improve, kwa sababu vitu ambavyo navitengeneza sasa hivi vya kiinternational zaidi.
Kila ninapoitwa leo unaongezea. Sawa. Sawa bwana, material unayosemea hapa mengineyo pia yanakuwa ni mabaki ya vitu.
Yeah.
Karibuni,
Kuna yale ambayo yakiachwa basi yanaenda kuwa takataka, yanaenda kusumbua mazingira na kuharibu mazingira.
Yeah. Yeah.
Wewe umeamua hilo hizo taka
karibuni sana mpate keki na
Yeah.
kuzireuse ama kuzitumia tena
mikate mizuri
Yeah.
na kutengeneza vitu kama hivi.
kutoka Mimii Quality Product.
Yeah.
Ni pongezi kwa maana ni moja ya faida ambayo unaenda pia kuokoa mazingira direct kama vitu kama hivi. Faida nyingine ambazo zinapatikana ukiachana tu na kujiona ya kwamba ni sehemu ya kipato chako, lakini hiki ambacho unakifanya, faida ambazo zinapatikana na hiki ambacho unakifanya ni zipi kwa wewe na uzoefu ambao
Karibuni waini, karibuni waini ya zabibu. Karibuni sana.
Pia mje kuweka oda ya
Kwamba faida
Ambazo zinapatikana.
kutengenezewa keki.
Cha kwanza tumeona kuna swala zima la kuokoa mazingira, lakini pia kipato kama kipato ama sehemu ya ajira yako imekuwa tayari.
Karibuni sana. Karibuni mpate mikate mizuri. Karibuni sana.
Yeah.
So kuna faida gani nyingine nje ya hizo hapo?
Mje kuonja wine, kuonja wine ni bure. Karibuni sana.
Asilimia kubwa niseme kwamba unajua Mwenyezi Mungu anapokubariki wewe kiasi kwamba yani tafasiri yake ili uweze kuinua pia na watu ambao wako nyuma yako.
Okay.
Unaona? Mimi najipatia kipato, napata riziki, na hii kazi uweze ukaifanya peke yako.
Ndio.
Kwa kifupi, siwezi nikafanya kazi peke yangu, na nina wenzangu ambao nafanya nao kazi, nashirikiana nao, nao wanajipatia kipato.
Okay.
Kwanza hapo hapo kwenye mazingira, kwenye upande wa kwa bidhaa zangu, kwa maana kwamba kuondoa takataka mtaani, kuzifanya kuwa bidhaa zinakuwa sio taka tena, nimejikita kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu malighafi zangu asilimia kubwa ni takataka.
Ndio.
Kwa mfano, nao makopo ya maji nayatumia kwa asilimia kubwa sana, asilimia 55
Nitakata.
Karibuni
Makopo ya maji.
makopo ya maji nayatumia pia,
mje kuonja wine, kuonja wine ni bure.
Unatoa kitu kingine.
na kiasi kwamba hizo bidhaa ukiziona ambazo nimetumia makopo ya maji, yani hutaamini, hutaamini.
Okay.
Kwa hiyo niseme kwamba asilimia kubwa najipatia kipato kupitia hii kazi, unaona, na wenzangu pia wanapata riziki, unaona, kupitia hii kazi.
Kupitia hizi kazi. Okay.
Ila naiona mbali sana. Matamanio yangu mimi, na Mungu tu anibariki, naamini atanibariki.
Tuseme amina.
Ndoto zangu ni kuwa designer ambayo nitakayoiwakilisha Tanzania kimataifa, sio kitaifa.
Ni kubwa. Okay.
Kwamba kuna designer Pastori Paulo au Pastori Flowers Designer
Suti ya bustani.
au Garden Suit.
Suti ya bustani.
Naiwakilisha Tanzania kwenye upande wa decoration za kibunifu kiinternational, kimataifa.
Okay.
Naamini itatokea.
Itafikia. Ni moja ya ndoto zako.
Ni moja ya ndoto zangu.
Okay.
Kwa sasa hivi nimeshiriki maonyesho tofauti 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 hapa Sabasaba.
Ndio.
Sijajua kama wapo wapinzani, lakini sijawahi kukutana na mpinzani. Pengine labda wapo, sijakutana nao.
Bado huja.
Naona wapo, sijakutana nao, lakini nimekuwa nikihudhuria maonyesho tofauti tofauti sehemu tofauti tofauti.
Karibuni wine, tunauza wine kwa bei ya jumla kabisa. Waini zetu ni nzuri za zabibu, kuonja waini ni bure kabisa, mnakaribishwa.
Sijivunii, lakini Mwenyezi Mungu ananijalia sana maarifa.
Okay. Sawa.
Kile ninapoitwa na improve.
Sawa, kwenye hilo ambalo unasema ni kitu gani ambacho labda kinaweza kikawa kinapungua ama kinaongezeka, kwa maana ya kama vile ukutani na washindani na mbio ambazo unakimbia wewe mwenyewe unaweza zikawa ni jogging. Kuna ile ambayo ukimuona kuna mtu fulani labda kuna pahala anafika, wewe ambapo labda anakukaribia ama wewe pia unatakiwa umfukuzie, kuna mbio unaweza ukaziongeza ama ile speed inaweza ikawa kubwa zaidi. Unaona kuna athari?
Nikwambie kitu.
Ndio.
Asilimia kubwa kwenye ubunifu wangu mimi, nikikiona tu kitu, akili yangu mimi nafikiria sana. Yaani inachaji sana akili yangu.
Ndio.
Yaani faida mojawapo inapokutana na wabunifu wenzangu, watajifunza wao na mimi nitajifunza.
Karibuni sana, tunauza waini kwa bei ya jumla, kuonja waini ni bure, mnakaribishwa sana.
Kama kuna kitu ambacho mimi nilikuwa sina kwa upande wao, nikiangalia kwa upande wao, kuna kitu ambacho naweza nikapata, naweza nikaongezea. Lakini asilimia kubwa wengi wao wakija kwenye maonyesho, wengi wao wana copy na kupaste.
Pia kuna mikate ya ladha mbalimbali, mnakaribishwa nyote.
Wanakopi na kupesti.
Wana copy na kupaste wengi sana.
Okay.
Hata ukifika Kariakoo kuna bidhaa nyingi sana ambazo zinafanania na bidhaa zangu, wengi sana.
Okay.
Na haikwepeki ukiwa mtu mkubwa, yani ukiwa mbunifu, ukiwa unafanya vitu vizuri, kwa kifupi ni kitu ambacho hakikwepeki.
Hiyo inakukata au unaichukuliaje
Yani niseme tu kwamba yani hiyo ni society, yani kitu ambacho kipo hakikwepeki.
kwenye jamii?
Yani hiyo ni jiografia ya kitu kizuri. Yani ukiwa unafanya kitu kizuri, yani mtu kukopi ni kitu ambacho hakikwepeki, never.
Na okay.
Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi mwenyewe pia kinanipa faraja, kumbe nafanya vizuri. Ingekuwa sio kitu kizuri, mtu aweza akaiga. Mtu hawezi kuiga kitu kibaya, anaiga kitu kizuri. Kwa hiyo mimi mwenyewe nafarijika, nasema naikaze buti.
Bwana sawa.
Haya.
Ni aina gani ambazo unazitumia njia kuwafikia wateja wako?
Asilimia kubwa kwenye aina kwenye mitandao ya kijamii najikita pia kuposti, na asilimia kubwa niko kwenye soko ambalo la kitaifa la Kariakoo. Kariakoo inakusanya watu wengi sana. Bila shaka Kariakoo imekusanya watu wa duniani kote.
Yes.
Wapo Kariakoo.
Yeah, sure.
Watu wa kutoka mikoa yote Kariakoo utakutana nao. Niko Kariakoo mimi pia.
Okay.
Kwa hiyo asilimia kubwa ninapokuwa Kariakoo nakutana na watu wengi sana wanaopenda bidhaa zangu, unaona. Kwa hiyo nakutana na watu wengi sana. Ila asilimia kubwa tunajikita kuposti, unaona.
Okay.
Kwa hiyo nashukuru sana pia na wewe kama hivi tunavyofanya interview.
Ni njia mojawapo ya kuweza kupushi soko langu.
Karibuni waini jamani, waini nzuri ya zabibu, kuonja waini ni bure kabisa.
Sawa, bana sawa. Tukitoka hapo kama ulivyosema kwamba unajiona international, unajiona mbali kutoka hapa ambapo ulipo. Ni ndoto zako, ni sehemu ya ndoto zako.
Yeah. Sawa.
Hongera kwanza kwa hiki ambacho anakifanya, lakini by the way ni kwamba aina ya kuwafikia hao wateja wako ulioisema, unaiona kwamba ndo inaweza ikaendana na hiyo kasi ambayo ya matarajio yako?
Umeuliza swali zuri sana. Unajua kila unapozidi kupiga hatua na ndipo unapozidi kupata changamoto.
Yes.
Na unapopata changamoto na ndipo unatakiwa ukaze buti kwenye nyanja tofauti tofauti. Unaona? Kama ulivyosema, pia natakiwa nikaze kwenye, yani niwe mbunifu kwenye upande wa kufanya wa kuwafikia wateja wangu. Unaona? Asilimia kubwa kwenye kuposti na kuwatafuta watu ambao yani niseme kwamba yani kuwatafuta watu ambao pia ambao yani wana mwitikio mkubwa kwa jamii.
Karibuni waini jamani, kuonja waini ni bure kabisa, mnakaribishwa.
Kwa mfano wasanii, naongea nao, tunazungumza, tunafanyaje uweze kuposti bidhaa zangu.
Karibuni waini ya zabibu.
Okay.
Unaona?
Anti, karibuni waini, kuonja waini ni
Sawa.
Wanaposti na kadhalika.
bure kabisa. Karibuni muonje.
Kwa hiyo ndo njia ambazo unaziona zitakupushia hapo.
Yeah.
Jamani, msindikizeni.
Sawa, kuna hiki ambacho kipo, kwa maana unajivunia nini sasa kutoka pale ambapo umeanza hiyo 2018 mpaka umefika wasaa huu? Ni miaka karibia 8 sasa, kama 7 inaelekea 8 sasa hivi. Nini ambacho unajivunia?
Ambacho najivunia asilimia kubwa, nimeimprove. Kitu cha kwanza nimeimprove ubunifu wangu.
Okay.
Niko kwa kiwango kikubwa sana, vitu ambavyo navitengeneza ni kiasi kwamba ukiviangalia yani ni vitu ambavyo yani vya tofauti sana.
Okay.
Unaona? Kitu cha pili pia ambacho najivunia, ubunifu wangu unanikutanisha na watu mbalimbali, watu wakubwa, watu wa aina tofauti tofauti, connection kwa kifupi, napata connection.
Kwa unapata connection. Okay.
Unaona? Napata connection za hapa na pale. Kwa hiyo niseme kwamba asilimia kubwa kwenye ubunifu, niseme kwamba unajua akili yako jinsi unavyofikirisha na ndivyo inavyokuletea matokeo.
Okay.
Kiwango chako cha kufikiri ndio kinachojulisha kwamba wewe utafikia kwa kiwango gani, utaimprove kwa kiwango gani.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo nailazimishi sana akili yangu kufikiri.
Ifikirie kitu kipya. Bana sawa, tumetoka kwenye swala hilo ambalo unazungumza, lakini kuna changamoto gani ukiachana na ile ambayo unasema kuna kuigwa kwa ukubwa, yani biashara zako kuna watu wanaokuja kujifunza kwako alafu wanaondoka na ujuzi. Changamoto nyingine ambayo inakunyima usingizi kwenye shughuli yako hii?
Karibu.
Changamoto nyingine ambayo nakutana nayo mimi kusema ukweli,
Karibuni katika banda la Mimi, tunauza waini kwa bei ya jumla kabisa. Kuonja waini ni bure.
naweza nikazungumzia kuhusu support.
Kwa nani na nani?
Kwa maana ya kwamba unajua ukiwa unafanya vizuri kuna mambo mawili. Unaweza ukafanya vizuri ukapata support.
Okay.
Unaweza ukafanya vizuri na usipate support. Hasa ndio utajiuliza kwa nini umefanya vizuri na usipate support?
Ndio kitu ambacho kinakuumiza hiki. Na unahisi nini?
Inaniumiza sana akili. Yaani unafanya vizuri na hupati support. Japo sitaki kulilia sana support.
Auungwi mkono.
Lakini sisi kama binadamu wakati mwingine tunahitaji, yani psychologically, yani wakati mwingine tunahitaji ile kwamba wanakusupport kwenye engo hii ili upate nguvu. Lakini japo sitaki kulilia sana, lakini nataka tu niseme kwamba hilo nalo wakati mwingine niseme kwamba yani inanirudisha wakati mwingine.
Linakurudisha nyuma.
Kwa sababu nasema hivyo kwa sababu gani? Support pia ni kitu muhimu kwa mwanadamu kwenye kitu ambacho unakifanya.
Yes. Na ukiwa pia unafanya kitu, mtu akija akikupa hongera hata pongezi pia
Hiyo inasaidia sana,
Karibuni waini, tunauza
unajihisi kwamba
wasikwambie.
waini kwa bei ya jumla kabisa.
upo salama.
Kuonja waini ni
Upo sawa.
Support. Yaani ukiwa unafanya vizuri, kuna wakati usipate support, unaweza ukapata support.
bure. Karibuni sana.
Unaweza ukafanya vizuri usipate support kwa sababu gani? Yaani wanahofia kwamba wakikupa support, yani utafika mbali, unaweza ukachukua nafasi zao.
Utafika mbali.
Hiyo nao lipo.
Kwa hiyo ndio kitu ambacho pia unadhani.
Hiyo nayo ni changamoto sana na yani nakutana nao sana. Kwa mfano, yani kwenye hiki ninachokifanya mimi, asilimia kubwa nakutana mimi, yani sijui nizungumzie kwenye kategori gani, kwa maana kwamba
Kama kuna mtu sasa usimtaje, ila sema labda kama ni kundi fulani la watu, unaweza ukaliweka hivyo.
labda nizungumzie kwamba kwa Jiografia sisi hapa Tanzania hatuna ile tamaduni ya vitu vya design kama hii, labda niseme,
Ndio.
japo wapo wengine wanapendezwa na hivyo vitu, lakini Tanzania inajengwa kwa viwanda na mimi ni viwanda
Ndio. Na wewe ni moja ya wadau ambao wanaipa kipaumbele hiyo sera ya viwanda.
wazalishaji ya viwanda, kwa sababu mimi nazalisha, unaona, kama nazalisha kiasi kwamba naweza kusema kwamba yani, unaona mimi decoration zangu
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
nikienda kwenye mashirika ya ufadhili wanaona kama vile ni anasa hiki ninachokifanya. Ndio maana nikasema hivyo,
Sasa wewe hapo support yako mimi naanza kuielewa ni kwamba support pia ya kifedha pia nayo ni changamoto.
ya kifedha ni changamoto, support ya kifedha
Ni luxury kivipi? Wewe unawezaje kumconvince mtu na proposal ambayo ama ukampropose mtu akakuelewa kwamba hiyo sio anasa?
sio anasa. Ndio unaona.
Ni kivipi uko?
Kwa hiyo mimi changamoto ambayo naipata wakati mwingine, kwa hiyo ninapoenda kwenye mashirika, unaona, nataka ufadhili, nataka support kupush hiki ninachokifanya, wanaona kama vile ni anasa ninachokifanya. Yaani wanataka wapelekee proposal ambayo kiasi kwamba ya labda ambayo inagusa jamii yote kwa ujumla, yani jamii kwa ujumla kwa wakati huu inaleta matokeo.
Ndio.
Lakini mimi kazi yangu inagusa jamii kwa maana kwamba kutengeneza ajira. Nikwambie kitu, hii kazi ninayoifanya mimi, yani ina uwezekano mkubwa sana kutengeneza ajira ya maelfu ya watu.
Ndio.
Ila tu kwa sasa hivi mpaka nimefikia stage ya kusema kwamba ngoja nifanye mimi kama mimi mpaka pale watakapokuwa tayari kunisupport.
Basi usichoke. Yaani kikubwa ni hivyo pia, usichoke.
Unaona? Kwa sababu sawa, kitu ambacho nakifanya mimi, yani kuna uwezekano mkubwa sana wa kutengeneza ajira za maelfu ya watu, kwa sababu kwenye mashirika ya watu, kwenye mashirika inapoenda labda kuta support na nini na kadhalika, kuandikia proposal, wanaona kama vile ni anasa, yani ni kitu ambacho hawajakipa kipaumbele. Lakini ukienda kwa wenzetu, asilimia kubwa wana support kipaji cha aina yoyote.
Okay.
Unaona?
Kwa wewe unacho
Kwa sababu deco kama hizi hapa watu wanapenda decoration.
Yes, sure.
Kwa sababu maoni nayo yapata. Niko hapa Sabasaba, maoni nayo yapata. Kwanza tu kwenye hizi waterfalls ambazo za maji hizi, watu wamepiga picha maelfu ya watu. Nashukuru Sabasaba hii imeniinua kidogo, watu walikuwa wakipiga picha, nachukua bukubuku zangu, unaona? Kiasi kwamba watu wamepiga picha tu, yani kupiga tu picha, watu wamefurahia na haya mandhari, unaona? Kwa hiyo kuna uwezekano pia kutengeneza mazingira, mtu akaenda kupamba kwenye makumbi ya harusi, unaona? Akajitofautisha kwa kiwango kikubwa sana.
Okay.
Ila point yangu sasa ambayo nilikuwa namaanisha, kwa maana kwamba sisi wa Tanzania tusapotiane bila kuangalia, bila kukariri kwamba kinachotakiwa kusapotiwa ni 1 2 3 tu.
Support yangu.
Unapoona kwamba hiki hapa kina potential, tusapotiane.
Je, kuna sekta ukiachana na support, mapokezi pia nao kwa watu yanakuwa ni gani?
Mapokezi ni makubwa sana.
Okay.
Nilipokuwa nazungumzia support kwa maana kwamba kwenye mashirika
Hao ambao wanaweza wadau wakakuunga mkono.
ambao ni wakubwa, kwa naweza nazungumzia ambao ni wakubwa, naweza nazungumzia labda kwenye upande sina kusema kwamba pia kwa upande wa serikali yetu kwa vitu kama hivi hapa wakati hawajavipa kipaumbele.
Okay.
Pengine labda nataka wote utengeneze mashine za kuzalisha kitu fulani, za kuzalisha kitu fulani, lakini tu hapo utengeneze vitu kama hivi hapa, kwa sababu mwitikio ni mkubwa sana, mimi nauona maoni nao yapata kwenye hii kazi, na ndio inayonipa moyo wakati mwingine, ambao mimi wakati mwingine wanakuja mimi kunisupport watu hali ya chini sana, watu wa chini sana,
Okay. Sawa.
unaona. Hata ile tu kwamba ubarikiwe kwa kazi unayoifanya nayo inanisaidia, inanipa moyo.
Sawa. Sio mbaya kwa sababu wewe pia ni mtu ambaye unaenda kusababisha mazingira yanaenda kuwa sawa.
Na kingine ambacho nataka nikwambie kwenye hii kazi, mimi na idea nyingi sana.
Ndio. Ndio.
Unaona ujuzi unaoona huu, hata robo ya ujuzi wangu haujafikia, sijaonyesha hata robo haujafikia. Ndio maana najikuta na idea nyingi sana kichwani, hata nikiwa peke yangu mpaka najikuta naongea peke yangu.
Kwa hiyo kinachokumisha ni hiyo swala.
Pako nalazimika, pako naweza kujiuliza kwamba labda tu nikodi chumba mahala nikaongee ili kimradi sawa, yani ile hali tu ya kwamba labda nisije nikaonekana kwamba labda mimi ni chizi, unaona. Ila na idea nyingi sana kiasi kwamba naweza nikazitoa wakanufaika watu wengi, kwa sababu pia sasa hivi nataka nitengeneze mfumo wa kufundisha watu, unaona.
Okay.
Ni shauku yangu pia nataka kufundisha watu, nitoe ujuzi pia. Sisi ni binadamu, nitengeneze historia.
Unatarajia lini sasa? Unatarajia lini? Unatarajia lini sasa kuanza hiyo?
Kwa nini nasema hivyo natarajia? Naishia kusema natarajia kwa sababu bado sijatengeneza mfumo ambao ni sahihi. Unaona, ambao ni rasmi wa kuanza kufundisha watu, lakini natamani sana. Na ndio maana nasema kwamba asilimia kubwa kwenye upande wa support ndio inakuja changamoto.
Kwa hiyo
Lakini kama mashirika yakikubali, mimi labda kama kuna mtu anaweza akakubali kwamba kuonyesha support yake, tukatengeneza mfumo ambao tunaweza ukafundisha watu, na inaweza ikawa njia mojawapo ya kujipatia kipato, lakini pia ni njia mojawapo ya kutengeneza nini, ajira kwa vijana wengine, kwa sababu unaweza kusema kuna mwingine anaweza akajiuliza labda pengine labda, je, mkiwa mnazalisha watu wengi itakuwaje? Mimi ujuzi nilionao ni mkubwa sana, yaani hata robo mkubwa sana.
bado haujaisha kama hivyo ulivyosema ni robo.
Na ndio maana shauku yangu mimi sitaki sisi ni binadamu, kesho na kesho kutwa mimi sipo.
Yeah, sure.
Natamani niache na watu wengine ambao wanajua hii talent
Ambao mnaweza mkafikishana mbali.
ambao wanaweza kujipatia kipato.
Okay.
Ndio shauku yangu mimi pia. Unaona, niwe na chuo cha ufundishaji wa decoration kama hizi. Na ndio maana nikasema awali kwamba matamanio yangu mimi ni wakilisha Tanzania kwa ubunifu, kwamba kuna Pastory Flowers Designer, unaona, au garden suit, unaona.
Kimataifa.
Kwa ndio shauku yangu mimi.
Sawa, changamoto ni swala zima pia, swala zima ama swala kubwa ni support. Ndio unalizungumzia hivyo. Sawa, tutoke huko. Umeongelea mengi, kama mwenye kusikia anaweza akasikia, mwenye kuona anaweza akaona, si ndio?
Sana. Yeah.
Kuna swala zima la ni nini ambalo ni funzo lako kwenye maisha?
Muulize kitu nyeti sana. Kwenye maisha niseme kwamba asilimia kubwa tunahaswa sana kwenye kupambania ndoto zetu, na kila mtu anajitafuta kwa engo yake, akiamini kwamba ipo siku nitatoboa.
Atatoboa. Yeah, sure.
Na tunakutana na vitu vingi sana kwenye utafutaji wetu. Awali nikasema kwamba unaweza ukafanya vizuri na usipate support, unaweza ukafanya vizuri ukapata support. Hiyo nayo ipo kabisa.
Ndio.
Pengine mtu anaweza akajiuliza kwa nini ufanye vizuri na usipate support? Anaweza akashangaa, hilo ipo.
Sawa, twende kwenye funzo.
Unaona? Kwa hiyo kwa kujifunza mimi najifunza vitu vingi sana. Kitu cha kwanza ambacho nimejifunza kwa kushikilia kitu ambacho nakifanya nikiamini kesho kitanitoa kwenye hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine. Ndio maana nilisema fanya kitu kimoja, kifanye 100 kwa 100, hatimaye utakuwa professional hicho kitu unachokifanya kwa moyo mmoja.
Kwa moyo mmoja na kwa nguvu zote.
Ni ambacho nimejifunza, kwa sababu hata kama kuna vitu vingine ambavyo navifanya, yani vitu ambavyo niwezeshi vya lengo langu kuu ambalo ni upande wa decoration.
Okay.
Unaona? Na niseme kwamba labda kwa upande mwingine, labda kwenye maisha tunakutana na vitu vingi sana vya kuturudisha nyuma. Unaona? Ni vya kutupeleka mbele. Unaona? Ila tu labda nitoe tu wito labda kwa maana kwamba ila tusapotiane.
Tusapotiane au tuungane mkono.
Tusapotiane. Kwa sababu kuhusu maisha naweza kuzungumza vitu vingi sana.
Sawa.
Tunakutana mambo mengi sana kwenye maisha. Unaona? Tunakutana mambo mengi sana.
Sawa, wewe kama kijana ambaye umeamua kujiajiri, kuna lundo kubwa ama wimbi kubwa la vijana wengi ambao wamezalishwa mashuleni, wamezalishwa mavyuoni, lakini wameishia kutegemea ajira za kuajiriwa.
Karibuni, tunauza waini kwa bei ya jumla kabisa, kuonja ni bure, mnakaribishwa nyote.
Wewe ambao umeweza kujiajiri, una nini la kuambia wale wote ambao wamestick ama akili zao pia na utashi wao umebakia huko kwenye ajira za kuajiriwa?
Asilimia kubwa niseme kwamba unajua mtu amesoma ili kimradi aje aajiriwe na akajikita kwenye kuajiriwa.
Yes.
Unaona? Sasa kwa generation ambayo tuko nayo kwa sasa hivi, asilimia kubwa yani niseme kwamba sio kuajiriwa tena, ni kujiajiri.
Kujiajiri.
Sasa niseme kwamba tusifocus sana kwenye kutaka kuajiriwa. Tufocus kwenye kufanya utafiti ni kwa namna gani tunaweza kujikomboa kutoka kwenye umaskini. Ni kitu gani ambacho naweza nikakifanya kikawa chanzo cha kitega uchumi. Kuna vipo vitu vingi sana vya kuweza kufanya ambavyo unaweza ukakaa chini ukadiscuss wewe mwenyewe vikawa chanzo cha kitega uchumi.
Unaona? Kuna vitu, vipo vitu vingi sana. Unaona? Lakini asilimia kubwa kama mashuleni kwa sasa hivi, kwa mfano tunafundishwa mambo mengi sana kuhusu hesabu, kuhusu stadi za kazi na kadhalika.
Yeah.
Mimi kuhusu stadi za kazi mashuleni nilikuwa na wakimbiza. Kuhusu stadi za kazi nilikuwa na wakimbiza bro.
Sure.
Yaani marks zote zilikuwa zinakuja kwenye stadi za kazi. Unaona? Kwa hiyo niseme kwamba asilimia kubwa kwenye upande wa uzalishaji hata mashuleni itakuwa vizuri kama utakuwa nafundishwa pia kwenye upande wa uzalishaji.
Okay.
Ya, kwenye ubunifu.
Itawaokoa hao vijana kutoka kwenye utegemezi.
Itaokoa sana kwa sababu ukiangalia asilimia kubwa kwenye upande wa uzalishaji kwa karne tulionao sasa hivi ndio kipaumbele, kwa maana ujasiriamali.
Okay. Sawa. Bwana fine, tunatoka hapo, lakini mtu ili awe wa mfano kwako ni vigezo gani ambavyo unaangalia kabisa huyu ni mtu wa mfano kwako?
Vigezo.
Ya mtu ili awe wa mfano kwako.
Yaani ili awe mfano kwangu ambaye naweza nikachukua kwake
Wa mfano kwako. Ukachukua hata mienendo yake.
vigezo vipo vingi sana bro vya kuangalia.
Sure.
Vipo vingi sana. Lakini naweza nikasema kwamba ni mtu ambaye kiasi kwamba anaweza anafikirisha sana akili yake kuhusu kesho yake, pia anafikirisha sana akili yake kuhusu kitu ambacho anakifanya.
Okay.
Hivyo vingi sana bro vya
Sawa, yule ambaye unaweza usiende naye kwenye safari yake ya mafanikio, wewe kwenye safari yako ya mafanikio, kuna watu gani ambao huwezi kwenda nao kwenye safari yako ya mafanikio? Kuna watu gani ambao kwa sifa zao tu, yaani ukiwa describe kwenye sifa zao tu, unaona kabisa huyu siwezi nikaenda naye kwenye safari yangu ya mafanikio, ama kuna jambo ambalo ninaliamini mimi.
Karibu anko.
Unajua asilimia kubwa kuna aina ya mtu ambaye kiasi kwamba yani kile ninapoitwa leo, kuna watu hawafikirii kabisa kuhusu kesho,
Okay.
wanafikiria kuhusu leo,
Kama ni hela anakula yote,
yani hawafikirii kabisa. Na kingine niseme kwamba mtu ambaye ni mbunifu, unajua nikisema ubunifu unacombine vitu vingi sana. Unaona? Ni mbunifu kwa maana ya namna ya kuishi na watu ambao wanamzunguka. Ni mbunifu pia kwenye kile kitu ambacho anakifanya.
kutumia fursa zilizopo.
Yeah, of course. Na pia ni kuwa mbunifu kwenye kitu ambacho naamini kwamba kesho kitanitoa kwenye hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine.
Okay.
Unaona?
Sawa. Kama una lolote unaweza pia ni muda wako, unaweza ukatuelezea.
Ni fursa.
Ni fursa yako ama ni muda wako, kwa maana unaweza kutuelezea unapatikanaje kutoka hapa, kama ulivyosema Kariakoo. Kariakoo kuna mitaa mingi pale. Unaweza ukaelezea pia unapatikanaje, lakini pia kama unahosia humo ndani ni muda wako pia kuelezea hili.
Kama nilivyosema awali, mimi kama Pastori Paulo alimaarufu kama Pastori Flowers Designer, ukipenda niite Garden Suit. Sasa basi, mimi sehemu ya kunipata nipate kwenye mtandao wa kijamii Instagram nipate kama Pastori Flowers, Facebook nipate Pastori Flowers, ikiingia TikTok kule mjini nipate Garden Suit. Garden Suit ina maana utaniona nikiwa katika muonekano wa mavazi ya swaga zangu zote, unaona, na aina ya bidhaa zangu, kile ambacho nakifanya utakiona kwenye mtandao wa kijamii. Nifuatilie kwenye mtandao wa kijamii, utaona aina ya ubunifu wangu wote, ujuzi wangu wote. Pastori Flowers utanipata kwenye mtandao wa kijamii, au chukua namba hiyo, tuweze tukashare idea, tuweze tukashare maujuzi, unaona, kwa sababu tunaishi kwa kutegemeana. Wewe una kitu na mimi na kitu, tukikusanya tunafanya kitu kikubwa sana. Kwa wenzetu wanashirikiana, ndio maana wanafanya kitu kikubwa.
Ndio.
Chukua namba hiyo, ni faida kwa wote, unaona.
Itaje?
Namba yangu ya simu ni 07 57 42 67 37.
Unaweza ukairudia?
Narudia tena, namba ya Pastori Flowers ni 07 57 42 67 37. Ukinipigia nipigie hata saa 8 ya usiku, mimi niko kazini, nipigie muda wote free.
Sawa, mimi nikushukuru bwana.
Niite Pastori Flowers Designer, mtengeneza mauzuri.
Sawa, mimi
Itafute kesho yako.
Karibuni, tunauza waini kwa bei ya jumla,
nikushukuru sana.
Haya, pamoja sana.
kuonja ni bure.
Haya bana, tumefika Kadisama katika siku ya leo ndani ya Nipe Muda, na mimi nikushukuru sana kwa wewe ambao ulitenga muda wako kuanzia mwanzo hadi tumefika wasaa huu, lakini mwisho wa hiki ni mwanzo pia wa vipindi vingine ndani ya Habari Maalum TV. Hivyo endelea kuchukua muda wako ama kutenga muda wako kwa ajili ya vipindi mbalimbali ambavyo vinaendelea kutoka hapa ndani ya Habari Maalum TV.
Karibuni, tunauza waini kwa bei ya jumla, kuonja waini ni bure kabisa, mnakaribishwa.
Endelea kupata ukweli, lakini mimi wako pia Tifu Rafael Mavindi Kamavinga, nyuma ya kamera alikuwa Paul Atanas CJ, director Paul Atanas CJ, na tulikuwa naye hapa ndani kwa maana ya Pastor Paul ama Pastori Paul Flowers Designer, ambaye yeye ni mbunifu swala zima la mapambo ya majumbani, lakini na sehemu mbalimbali.
Pia tuna mikate ya ladha mbalimbali.
Ni kama vile ambavyo nimetoka kujielezea na pahala ambapo anapatikana, basi na pia sisi unaweza kutupata pia katika majukwaa yetu ya kijamii kwa maana jina moja tu, Habari Maalum TV, unatupata popote pale katika mitandao ya kijamii. Ipo hivyo, na nikutakia tu wakati mwema, ni mpaka wakati mwingine. Bye bye.